Sasa wanangu, sikieni niwaambie maisha ya kweli au vipi? Sasa nyie sikieni sawa? Hapa cha kufanya tafute hela.
Sure kabisa live.
Maana hadi muda huu sina hata mia mfukoni.
Wewe umeona mie? Mi tangu jana sijashtua kitu mie.
Sasa masela, sikieni niwaambie. Ah, maisha kiukweli haya. Tutafute hela. Yaani muda huu siku mbili sijapata dawa hadi muda huu.
Sio mimi ni tajiri, kwamba wewe ni hata hii SMS ameandika nani? Sio mimi ni tajiri. Au nimpigie sasa hivi usikie anavyosema. Yaani tukishapata hiyo figo ni figo moja tu. Tunatajirika, tunaachana na mambo ya kuvuta bangi mara nini? Yaani tukipata
Hi? Ila wewe jamaa wewe ukiona umetuchoma. Oh, sina wewe. Yaani tunaishi na wewe popote pale. Kwanza jambo gani la figo unalizungumza hapa hadharani? Michongo za kutania chemba hivi kanielekeza. Ila umeona huju nichanikia hapa na wanangu wanasikia. Oh, mwanangu ona alisikia hili swala.
Wewe mwanangu, si wewe unielewi. Sasa wewe sikiliza, nyinyi mmesema mnaenda chemba, mmeelekezana, sio mtuhusisha au vipi? Sasa wewe sikia, nataka ukuta kule, usinishirikishe. Alafu sikia, ushapelekwa kule, nikwambia mimi sitakuja hata kukuona yani, kwa sababu wewe nakuelekeza. Sikiza ushauri wa masela mwanangu.
Ye naona mwelewi, ngoja nimpigie msikie. Halo tajiri.
Unasemaje kijana?
Ah, niko sawa, nilikuwa naongea na vijana wangu hapa kuhusu ile tutumie SMS.
Wanasema Wanasemaje?
Ah, vijana wamesema niongee na wewe.
Ndio hivyo kama mchongo ulivyo, wenyewe fanyeni kazi yangu, kisha hela itaingia kwenye laini yenu.
Sawa tajiri.
Haina noma.
Ah, poa. Tunakutania wapi tajiri?
Ni kazi kishatiki. Unasikia?
Eh.
Kazi kitiki wewe nitafute muda wote.
Haya poa tajiri. Bosi wadhani swala la hata siku najua aishi. Ushamaliza kazi yako, wewe andaa hizo hela.
Oh, inawezekana kweli bwana. Kwa sababu mimi nishaanza kushawishika. Amempigia bosi, ameongea naye kabisa. Wewe hujamsikia? Ah, ila hamna. Yaani ukifikiria vizuri. Yaani tunashinda tunatafuta 10,000. Ah, kumbe hata Mungu masela anaona bwana. Japokuwa anafanya matendo mabaya.
Kumbe unaona unajua ni mabaya afu tena utakukafanya. Poa, hilo dili ni la mimi na wewe. Hao wengine
Au sio? Hiyo kazi tungeifanya wote.
ila wewe jamaa wewe. Ila kama ni milioni sijui 200 sijui 100, mimi nawapa nusu. Kama vipi zichapwe tu, na mkiona nimefanikiwa mimi sio ndugu yenu tena, mimi nawakataa nangu. Nyie mmenisinichi mambo mengi.
Sirumbane tukafanye kazi.
Huu mchongo ushatiki, kama tunaenda tuondoke muda huu.
Vipi wajomba mwanangu, sikanafaa?
Tunachukua zote tukapata hela nyingi mwanangu.
Anataka moja, hataki zote.
Oa, msipaparuke wajomba. Wale unakuta action zao ni box kwenda mbele. Mnajikubali au mnataka tu figo za bure bure? Hamna cha bure bila kutegemea.
Tunaona tuko kwenye michongo hapo mwanangu, naita mambo ya version mwanangu, utazinguliwa sawa.
Wewe jamaa wewe. Mimi si ndo nawaambia. Soko wengine sio hivi, hapo na kunaenda kuligusa linashantuka. Unakuwa umefanya kazi gani?
Si wenyewe tumepinda mwanangu, mpaka tunajiamini kufanya hii kazi, tumepinda kinoma yani.
Hayo ni kuingilia.
Oa, yule ndugu yenu kwa.
Wasikia mwanangu? Mimi sitaki uchoreshe mwanangu. Mimi nikwambia tu bado tuko kule ofisini. Leo unaweza kuniambia mwenzako au
Msiniletee dharau sawa? Yeye basi kaenda na mzigo huo manake ndio wa kutajirika sawa? Oh, iko wapi mwanangu? Oh, msala iko wapi?
Sasa mwanangu sikia. Yaani mimi upande zero upande sifuri. Sasa sikia. Tunatoka hapa mguu wako mguu wangu. Tunaenda kumtafuta manake wewe unajua chimbo zake.
Mjue mimi nimeshaumia hapa. Alafu dakika za mwisho mnaniambia twende tukamtafuta wakati nyewe mngeondoka chapo mkamcheki. Oa, sikia, Yesu ameondoka na moja. Sisi tunachukua nyingine. Tumwahi bila hajafika kwa tajiri.
Malengo ya wale vijana wameshamtolea figo. Binadamu wa sasa hivi hawana utu, hawana wema. Angalia, wanamtolea figo zote mbili. Kuna neki, nitalipa kisasi, nitalipa kisasi. Ah! Ah! Ah!
Dogo, unaona alichomfanyia? Unaona alichomfanyia? Nitalipa, anasema hivi, nitalipa. Labda kama sio mimi, labda kama sio mimi Kemu, nitalipa walichonifanyia, walichomfanyia mdogo wangu, watalipia. Wafe wao ama nife mimi, watalipia. Sia mdogo wangu, hapa tusizunguke sana, tumbebe mdogo wetu tukafanya maelekezo ya kuzika. Na wazazi wetu walipokufa wametuachia mdogo wetu tumsomeshe. Hivi hata huko baba na mama huko walipo watajifikiria nini? Watajifikiria nini? Walisema huyu tumsomeshe apate kazi, ajiajiri mwenyewe, si kuhangaika maishani mwake. Ona sasa walichomfanyia. Nitalipa, labda kama sio mimi Kemu. Yaani fanya hivi, amka twende tukazike nyumbani.